E bana, mzuka wa kutosha kinoma noma kwako ambaye unaendelea kuitizama hii hapa inaitwa Homeland Media, Homeland Extra. Mimi naitwa Ghost Kiula Chugan Savage kutoka Arusha, Tanzania. Arusha ndo place ambapo sisi tunaishi na ndo maana hata nyuma ukiangalia kwenye background hapo unaona noise maker kubwa ya already know tuko Arusha, Tanzania. Leo bana, mimi niko na mwenye Arusha yake, one of the hottest artists in Arusha, ingawa kwa muda mrefu pia alikuwa amekaa kimya, so kuna mambo mengi alitokea hapo katikati uliyaona nafikiri kupitia channel yetu ya YouTube ya Homeland, lakini vile vile leo tuko naye hapo kwa ajili ya kuweza kupiga naye story kiundani zaidi. Niko na teacher. Sisi hapa Arusha tuna teacher yetu, nyewe mna teacher yenu ambaye mnamjua, lakini ukija Arusha ukisema teacher, wote tunaelewa ni Vibe Kateli Gaza la hapo Tejo moja. Niko na MAGGAV, ni aje brother?
Ujilai bana.
Ojijo
Ka upepo kidogo, kahewa kidogo,
kaupepo kidogo, ka interview kidogo,
tunaishi kidogo.
noma sana. Karibu kwanza mzee.
Nashukuru ndugu yangu, pamoja sana.
Hii sio mara yako ya kwanza pia unafikiri unaonekana kupitia Homeland Media.
Sio mara ya kwanza, lakini pia hii ni ya ki-international zaidi, ni ya kitaifa zaidi, ni ya kiusahihi zaidi, ni ya kujielewa zaidi of course.
Okay.
Yeah.
Kwa nini unasema kujielewa zaidi? Unataka utuambia kwenye hizo kazi ambazo ama interview ambazo ziko hapo chini ama za nyuma kidogo kulikuwa hakuna kujielewa zaidi au vipi?
Kujielewa kupo, lakini kulikuwa kuna maamuzi ambayo yanafanyika, mengine yalikuwa sahihi, mengine yalikuwa sio sahihi kwa sababu ya zile akili za kukurupuka. Si unajua sometime uko drinks unaweza ukakurupuka ukatamka chochote kile ambacho si sahihi au ni sahihi. Kwa hiyo sasa hivi kila kinachotoka ni sahihi na hakipindishwi. Japo pia vingine vilivyoongelewa vingi, 99% vilikuwa ni ukweli, na bado tutaendelea na ukweli, tutastiki na ukweli. Na sasa hivi watu ili waelewe ni ukweli, tutaonesha tuko sahihi. Without legal yoyote, tutasimamisha mziki na utasimama.
Noma sana. Umeshikilia neno la without liquor no drink na nini. Unataka kutuambia no drink no liquor, ndo maana tunamwona Maga kwenye huu muonekano mpya, sababu sasa hivi kwa mtu ambaye anakutizama lazima kuna mabadiliko ambayo ameona. Maga sasa hivi ni tofauti na ule wa miaka kadhaa iliyopita, ama watu walimzoea.
Of course sasa hivi Maga ni yule ambaye anajali sana muda na cash. Hauwezi ukanilagai Maga V kwa bia na banana eti nikakubalia eti nikakupigia show, au kwa konyagi ukakupigia show. Hivyo vitu kwangu havipo.
Ulishawahi kupiga show za konyagi kipindi cha nyuma hapo, labda za bia bia, pombe pombe, na ulikuwa unapiga kwa sababu ilikuwa ni promotion ya pombe, mabia, ama wewe pia ulikuwa ni muumini na mtu ambaye unapendelea hivyo vitu?
Hapana, sio kwamba unapiga show ya bia, ila pesa unaopewa yani thamani yake ni sawa sawa tu na bia au kevanti. Hailingani na thamani yako. Unakuta unafanya kitu kikubwa lakini malipo hayaendani na wewe. Kutokana na watu wanakuchukulia wewe bana, huyu si mtu ambaye bana ni mnywaji huyu, au huyu ni mvutaji huyu. Kwa hiyo kuna vitu inabidi tuviweke pembeni kama sisi tukijijua sisi ni vioo vya jamii. Inabidi tuweke vitu ambavyo visivyofaa nyuma yetu sisi ili tuendelee kufanya mambo yanayofaa na watu watupe sisi malipo yetu kutokana na message tunazozitoa. Tusiwe tukawa tunatoa message za kufundisha afu sisi hatufundishi. Umeona? Ndio maana nakwambia sasa hivi ni muonekano mwingine, mambo mengine, sio ule Maga uliomzoea utamkuta yuko kwenye vilabu vya pombe. Maga uliomkuta yuko utamkuta amekunywa, huyu ni Maga mwingine.
Labda kwa sasa hivi ratiba ya MAGGAV kwa siku nzima huwa inakuwaje? Hebu tupe brief kidogo ratiba yako ambavyo unaipangilia sasa.
Of course mimi ni mtu naamka kwanza mapema sana. Naamka saa 11, naenda zangu kazini, natengeneza breakfast. Nikimaliza breakfast pale, nakuwa nimetoka pale saa 3 naingia zangu gym, nafanya mazoezi pale mpaka saa 4:30, natoka zangu gym naingia zangu nani kama labda ni studio, naenda kuangalia kama kuna jipya, kama hamna jipya, narudi zangu ghetto, naweka filamu yoyote ninayoipenda na relax, nakaa mpaka saa 11 narudi kazini tena, naendelea kufanya kazi zangu za jioni. Kwa hiyo mimi niko tight na nimejipangia mambo yangu na muda wangu najitosheleza.
Okay, unaonekana ratiba yako iko tight sana. Unaweza vipi kwanza kumanage music lakini vile vile kumanage na kazi, yani kwamba uende kazini uje ufanye music uje urelease ngoma na nini stuff just like that.
Of course muda wa kazi unaruhusu sana. Hata kama ingekuwa ni masaa yale ambayo ni masaa 8 ya kazi ya kiserikali, masaa yaliyobaki pia yanaruhusu sana.
Kwa mfano mimi hapa kazini naingia saa 11 natoka saa 2 au saa 3. Au masaa yote yaliyobaki mpaka saa 10:30 niko free. Alafu nikiingia kazini pia nafanya kazi lisali 1:30. Au masaa mengine yaliyobaki ni mpaka kesho. Kwa hiyo muda mwingi wa kufanya kazi ya music hapo katikati upo. Kama sasa hivi tuna we balling like this, ni kwamba nipo free. Ningekuwa muziki unanibana nisingekuwa sasa hizi kwenye interview. Ya nisinge kama kazi inanibana. Of course kazi ina muda wake na muziki una muda wake. Yeah.
Okay, tuzungumzie hapo kwenye kazi. Nafikiri wewe ni moja kati ya wasanii wachache sana ambao wanatokea hapa Arusha wanafanya mziki, lakini vile vile uko na kazi yako ambayo inakuendeshea maisha yako. Katika topic ambayo inatusumbua sana hapa Arusha ni kwamba watu wanajiuliza, hivi msanii anatakiwa kufanya kazi ama msanii hatakiwi kufanya kazi?
Msanii anatakiwa afanye kazi. Hamna kitu kama hicho. Kwani msanii sio mtu? Msanii sio binadamu?
Yaani ukiondoa kazi yake ya mziki, msanii anaruhusiwa kufanya hizi kazi nyingine huku tunazoziona watu wa kawaida wanazifanya?
Of course inategemea na jina lake. Kama msanii ni mkubwa sana anaweza kawa show inamlipa, lakini kama msanii hajawa mkubwa, kwa nini asifanye kazi aisee? Si atakuwa omba omba, ukionekana klabu watu watakukimbia. Anaona huyu atakuja kwenye meza ya wakuu hapa kuja kuombaomba bia au kuja kuombaomba soda na maji. Kwa hiyo wasanii wafanye kazi, waache kukakaa kizembe, kushinda studio sio kazi. Producer na wenyewe kwa nini wanakubali kubanwa? Si wafukuze watu wakafanye kazi. Mtu anakaa asubuhi mpaka jioni, producer hata asile ka chips chake mayai kidogo, msanii limeshakimbilia. Producer asinunuliwe kasoda, ameshakimbilia msanii. Wasanii wafanye kazi. Muziki si kazi. Muziki ni kitu cha ziada, wasanii wafanye kazi. Yeah. Of course kazi ni kitu cha msingi, ndio maana tumeambiwa asiyefanya kazi na asili. Ina maana usipofanya kazi unakuwa unamkosea hata Mungu. Yeah.
Okay. Hapo kwenye kazi, tukiachana na kazi tuje kwenye masuala ya liquor na drinks. Umezungumzia sana kuhusiana na vinywaji, kunywa na nini, na kwamba sasa hivi wewe umeweza kuwa na kuchange, na mtu akikuona kweli umebadilika, na watu wanaamini umebadilika, ni kwa sababu wengine wanaamini umepunguza labda au umeacha masuala ya pombe na mabangi na nini na miadarati kwa namna moja au nyingine. Wasanii wengi wa Arusha wanaonekana kuwa ni wahanga wa masuala ya miadarati sana sana.
Of course ni kweli, ni kweli, ni kweli. Wasanii wengi wa Arusha 90%. Yaani sisi tuliobaki kidogo angalau tulikuwa tunajitahidi kukwepa kwepa. Mpaka sasa hivi angalau tumekuwa Apollo Salia.
Yeah.
Tunamshukuru Mungu. Wasanii wengi wa Arusha jamani wanapenda sana hicho kitu. Vinywaji. Kuna mavinywaji mengi sana huku mtaani, mengine hayajapimwa. Yako kwenye makopo makopo yamewekwa huko, sawa, yanauzwa buku na jero buku mbili, kuna mobi huko, watu wanakunywa kuanzia asubuhi mpaka jioni mwanangu. Wasanii ili wapate mzuka wa kuimba, sijui ni mzuka gani unatafuta, ni mzuka au jini? Wasanii wa Arusha wengi ni waanga wa pombe kali ndugu yangu. Alafu pombe kali at the end of the time inachukua miaka yako. Ndio maana ukiniangalia sasa hivi nimejirudisha katika umri wangu ambao ndio unanistahili na nazidi kujirudisha. Kwa sababu unavyokunywa likali sana, kama una miaka 30, likali na yenyewe na kuongezea mbao pale kidogo. Umeona unakuwa mtu akikuangalia haraka haraka anaona una 50.
50 imekaa.
Kwa sababu inakuongezea nusu ya ile miaka yako kidogo tena mbele.
Okay.
Kapombe yako. Kwa hiyo hata kwenye jukwaa sometimes unashindwa kufikisha ile message ile. Ndio maana hata mimi mwenyewe imeniuzi kwa sababu inanifanya nishindwe kufanya vitu vyangu kwa wakati.
Ulishawahi kushindwa kufanya shughuli zako za kimziki kwa sababu ya pombe, labda kuperform au kuingiza vocal studio kwa ajili ya pombe? Ulishawahi kutokea kitu kama hicho kwako?
Sijawahi shindwa, lakini sipendezwi na hivyo vitu kwa sababu mimi sasa hivi nataka niimbe live. Live huwezi kuimba ukiwa uko tayari. Aina wazaona. Live wasanii wengi wanabebwa na mabaki play, ndio maana wanaficha siri zao. Unakuta limelewa, lakini kwa sababu linafuatilia, lategea mali nyingine, la nyamaza, langata maneno kwa sababu ya ulevi. Ulevi sio kitu cha kukipea kipaumbele ili tuweze kuinua taifa letu, ili wasanii watakuwa sio walevi. Maunga ya kupitiliza sio mazuri, mabangi ya kupitiliza sio mazuri, mapombe ya kupitiliza sio mazuri. Watu watumie vitu kwa viwango. Kwani ukitumia kitu kwa kiwango unapungua? Sababu nimekuja kuangalia hizi pombe hizi sasa hizi za kununua za kupima pima. Kipindi cha nyuma wakati natumia ni kwamba kuanzia asubuhi mpaka jioni nitakuta nimekunywa ya 10,000 lakini sijalewa. Nilichoambulia ni mdogo nanuka kama chemba. Kwa sababu ukiingia tap shoti viwili, tap shoti vitatu, tap mdomo unanuka kama chemba. Sasa hata ukisalimiana na watu nao wengine kwa sababu wamekuzoea wanakuvumilia. Ila watu ambao hawakujui wakikutana na wewe utaona wanafanya hivi sura zao.
Brother anatema kama chemba.
Wanafanya hivi. Unaona mtu akuangalia usoni kwa nini? Unajua labda kuna kitu mwenyewe anahisi, kumbe anasikia harufu mbaya.
Yeah, man.
Ile pombe uchanganye mara kevanti kidogo, makavalu kidogo, kakonyaga kidogo, sijui.
Na siku hizi nasikia tena mtaani kwenu ndio inasemekana zinatoka cocktail bomba kabisa za masuala ya ulevi.
Mtaani kwangu kuna hiyo kitu inaitwa trupa. Vuruga trupa. Hiyo
Hiyo vuruga turbo humo ndani yake wanaweka nini na nini?
baba, kuna kitu kinaitwa sijui ni sika, inachanganywa na dimondi kimsaniko, inachanganywa na mobi, inachanganywa na valu, inachanganywa na nini kenivanti, ile iko na nani na konyagi, inakuwa na energy.
Yeah. Hivyo vyote vinawekwa sehemu moja.
Na energy. Baba, hadi hiyo glasi inafanya hivi. Sasa mtu unapotupia kwenye figo na maini yako, muona lazima kwanza ufanye. Lazima ukunje kunje ndita kidogo. Kwa hiyo muonekano pia unazidi kupotea. Tunywe vitu kwa viwango.
Sawa.
Na afu kitu kishakizoea huwezi kusikia raha yake.
Sawa.
Ukijaribu kunywa hata kwa weekend utasikia raha hata ile kitu. Kunywa hata Jumapili kwa Jumapili au kama ni siku unatoka mtoko, fanya ndio siku yako basi ya kucelebrate mazima. So wewe kila siku unataka celebrate na huna kitu. Makina Bill Gates wafanyaje? Wewe kila siku unataka ukiamka kivanu, kivesiroi, kisontiana, kigodonsi nini? Wewe ni mnyama.
Noma sana bana, inatakiwa ujipende vile vile, ujiheshimu na uheshimu mwili wako kama jinsi ambavyo somo tunalipata kutoka kwa Zanga hapa. Zanga, wewe ni mtu ambaye unafanya kazi, unaweza kutukumbusha tena kazi yako ni?
Of course mimi ni chef, iko wazi, hata kama ukinisema mbele za watu jamaa na lamba mwiko, mimi sishangai kwa sababu ndo napata kipato.
Yeah.
Uongo. Unaheshimiwa mitaani napoishi, nalipa kodi, wewe unanisema unakaa kwenu, na pay kodi, na transport yangu kila siku ije kukosa mafuta kwa sababu ya kazi ya kulamba mwiko. Of course mimi ni chef, kila mtu anajua. Sichukui cha mtu, naimba, napiga uchef na macomedian kidogo, tunaishi kidogo.
Unajivunia kwa hiyo kazi ambayo unaifanya?
Of course naipenda sana, ni moja ya kazi ambayo yani hata nikiifanya tu najisikia amani. Ndio maana kipindi cha hiki ka corona kidogo watu walitusumbua sumbua hapa na hela za urisi, watu walitusumbua sumbua na vimasimango hapa, lakini still watu ambao tunaishi kwa pesa zetu, tupo hai na vipaji vyetu na talanta, tupo, tumerudi tena kwenye game, tumerudi kwenye maisha, tunaendelea kuwafanyia vile vile. Kingine wasanii wakubwa waache pia hasira na stress. Game haitaki stress. Msanii mkubwa unapoambiwa kitu fulani, kama kweli unacho hicho kitu, hacha. Msanii mdogo akijaribu kukudisi bana brother fulani acha hivi, hacha, uspaniki. Game haitaki hasira.
Wewe unadisiwa na manyoka machali wapi?
Ama Jokes Saliba wakinidisi mimi siwezi kushangaa. Najua jinsi gani uwepo wangu. Yaani najua kweli uwepo wangu upo. Kwa hiyo msanii mkubwa, wasanii wakubwa wasishangae kukosolewa. Kukosolewa ni lazima bana, na ili ujue kwamba wewe ni mtu mwenye matunda, kukosolewa kupo. Kwa hiyo tuache hasira. Game inahitaji pia competition. Unapoona nimekuzidi competition alafu unaanza labda kuleta watu labda ni attack au labda kuniletea timu, huo ni uwake na ni utoto. Watu waache uoga. Yeah.
Noma sana. Okay. Kwa hiyo Zanga, kuna track moja mimi nimeshaisikia hapa Arusha inaitwa Wamejimicha. Umeona bana? Hiyo ni track ambayo mule ndani nilisikia wanasema wengine mnauza juice, wengine ni wapishi nini na nini na nini. Zilikuwa ni line kama ambazo zinasemekana ni dissing track. So unavyoniambia kwamba wewe ni Chief Cooker, ina maana kwa hiyo kwenye zile line ni ulikuwa unadisiwa wewe.
Of course hizo line zilinipata na mimi nilijibu. Na mimi nilijibu japo unajua zinauma zile za ukimwanza mtu afu yeye akaja akakushambulia. Sasa mimi nilipigwa line mbili kwa sababu na mimi niliona mimi ni nyoka, nyokisaliba, sitaweza kurudisha ile shambulizi, huyu mtu ni mkubwa, nikipiga line mbili sitampata. Mimi nikaandika line zaidi ya 22. Si unajua?
Kaandika ngoma nzima.
Ngoma nzima. Yeah. Of course.
Okay, ulikuwa uogopi? Sababu kitu ambacho sisi tunawaza, mtu ambaye ulikuwa umemweka kama target ni kama mtu ambaye anaogopwa sana when it comes of beef hapa Arusha na nini vitu kaa hizo, tunamzungumzia Fido, lakini kwako ulionekana kumjibu na nini vitu kaa hizo. How do you feel kuhusiana na ile situation? Situation ilikuja ikaisha, lakini hatukufahamu deep.
Of course sikuogopa kwa sababu kwanza watu wengi hawamuelewi Fido. Fido ni mstaarabu sana. Yaani ni mtu ambaye paka haja kuataki ile labda kwa sababu tu labda ya kuongelea, kwa sababu yeye ni msanii na anajua kuongelewa ni kawaida, ndio maana hata yeye mwenyewe anawaongelea watu wengine. Labda tu wapambe wamjaze bana, yeye huyo muataki bana, sio hivi na hivi, lakini yeye mwenyewe pia kitu kama hicho hakiwezi kuingia kwenye akili yake. Ndio maana hata siku moja mimi Fido hajawahi kunitokezea na kuniambia MAGGAV, kwani umefanya hivi? Kwa sababu anajua mziki. Mziki ni about beef. Yeye mwenyewe anaye nyimbo yake, yani hip hop ni about bero, unajua eh? Anakuambia hip hop bila bero sio hip hop. Hip hop ni bero. Ni bero face kwa face.
Mambo ya kuto unasema unajua ngoma yake. Kwa hiyo mimi sikuwaza wakati natoa ile diss track ninavyoitoa, kwa sababu Fido ni mtu wa diss track na mimi
Yeah, na tunajua hiyo ndio kitu ambacho tulikuwa tunajua jamaa kama amezaliwa kwa ajili ya kudisi na kwa vipi Maga anajaribu kupita kwenye njia zake.
sasa yule amejaribu na alikuwa anatafuta siku nyingi watu wa kumchallenge, lakini walikuwa wanashindwa kumchallenge. Yeye mwenyewe anataka ajibiziwe ili mziki uendelee kukua, lakini watu ndio wanaogopa. Lakini hana kwa upande wa pili Fido kwenye mziki hana shida yoyote, labda ukimuingilia kwenye maisha yake tu kawaida.
Si ndio? Noma sana bana. Vile vile Rambo ashakuwa tofauti na watu wengi pia, ashakuwa na tofauti pia na mshikaji mmoja anaitwa Davan. Alafu sasa juzi kuna mtu mwingine akaniambia inawezekana Davan alikuwa anapita tu kwenye ule upepo wa Rambo na game yake, kwa sababu sasa hivi kama amekuwa kimya sana kwenye music. Wewe nao ulikuwa unapita na upepo wa Rambo kama hivyo ambavyo watu wengine walikuwa wanafanya ili mradi.
Of course mimi wanajua kabisa mimi nilikuwa ni kijana wa Rambo, hata mpaka sasa hivi bado mimi ni kijana wa Rambo, sio kama napita kwenye uwepo wake. Bado ilikuwa ni watu ambao tunafanya kazi pamoja, shows zinatokea.
Alafu nakumbuka
Yeah, of course ilikuwa ni watu tuko kwenye chungu kimoja. Kwa hiyo
kazi nyingi kwanza ilikuwa ni Maga apigiwe simu nini, nakumbuka.
Fido ilikuwa ndo ni mpaka sasa hivi bado ni uongozi wetu, bado Magavi kuna dili hapa. Of course kwa sababu ni brother ameanza game siku nyingi, dili nyingi pia zinapita kwake. Kwa hiyo akiambiwa watu wa dili fast fast lazima atafikiria watu wake wa karibu. Kwa hiyo sio kwamba tunasafiri upepo wake. Wakati yeye anaiti huwa anaiti kwa kipindi kile na wanae. Na mimi na mango mangu anaiti kama Gia Kabaya. Ingekuwa anaiti kwa kuongea tu ni mbaya. Lakini mimi siiti kama nani huyu nani huyu mpaka muongelee na muongelee Harmonize huyu. Huyu Baba Levo amuongelee Harmonize au Diamond au mwenzake yule amuongelee Diamond nani. Magavi anaiti kwa sababu ya uwezo wangu pia nilionao. Ila inapostahili kuongea naongea. Yeah, naongea.
Magavini, tukisema listi ya wasanii ambao wana nyimbo kali sana hapo Arusha, unafikiri Magavi anaingia kwenye nafasi ya ngapi labda kwenye hiyo list?
Kwenye good music mimi ni wa kwanza, sijipendelei. Sijipendelei. Kama kuna mtu pia anawewe anaamini yeye na ngoma kali kweli kuliko pia Magavi, na yeye pia anaruhusiwa kusema. Ndio maana kuna uhuru wa mic, sio kuaja kwanza kuongelea nyuma ya mic. Lelelele ndio kutafutana matatizo hiyo, unajua eh. Na wewe kamata mic kwa busy, sema bana mimi ngoma zangu ni hizi hapa na hizi hapa, afu zipigishwe competition, nani atachukua kombe? Itakuwa wazi. Of course mimi ngoma zangu ni kali, sisemi uongo. Anza mwenyewe Gia, Kabaya, Kilo, Chuga kama Paris, umenitoa loko. Yaani mangoma yote ni ma hit song, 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 hit song, good music. Ngoma ambayo ukikaa na family una enjoy, unasikiliza. Yeah.
Noma sana. Studio bado ipo ya Kalizone?
Of course Kalizone ipo.
Bado wewe ndo CEO wa pale Kalizone?
Of course kwa sababu ni nyumbani pale, home kwetu kabisa. Na producer pia ni my family, my blood. Kwa hiyo studio haiwezi ikafa. Pia tunaamini wajukuu na vitukuu watakuja kurisi, ile ni kama tough gone.
Kalizone inapatikana Matejo.
Matejo, unajua pale katikati pale Matejo.
Na inasemekana washikaji wa Matejo, kuna baadhi ya washikaji hapa Arusha pia hawafanyi nao kazi.
Hamna. Japo kuna matatizo kweli unajua.
Nasikia kwamba washikaji wanaotoka chini tu pale side kwamba
Hapo Kangalimi. Hapo Mongalimi. Hamna Macheleo Ngalimi mbona wanatimba sana kuja kuchukua konyagi ya asili pale mtaani kwangu. Maanake ndio inapopatikana.
yeah.
Inapopatikana. Japo tu tunatofautiana.
Twende story.
Yaani of course machali wa Matejo na Ngalimi hatufanani kitu kimoko tu. Wenyewe wao wanapenda kupiga mnyonyo sana.
Tofauti yenu ni nini?
Alafu watoto wa Matejo ni mabishosi, unajua sasa hivi watoto wa Matejo ming'ao kwa sana. Kwa hiyo tunabadilisha ule muonekano kidogo wa Matejo kwa sababu
Wanasema sasa hivi ukifika Matejo eti hamna tofauti kati ya machaliwa Matejo na machaliwa Bronx hapo lolo, wote mna flex.
babako of course afu wasanii sasa hivi Matejo ni shazi sana.
Okay.
Ya, kwa hiyo mtaa umejiupdate, manyumba ya block yameangushwa ya kutosha, yale mandombondombo ya Kimasai.
Yeah. Yeah, man. Yeah.
Watu wanaishi kama Ulaya babako.
Noma sana. Okay. Project mpya, ngoma mpya ambayo imetoka karibuni. Ukutoa ngoma mpya kwa kipindi kirefu sana nahisi kwenye kari yako ya muziki. Hii ndo mara ambayo nimekuona uko kimya kwa muda mrefu, si ndio?
Kwa sababu mimi niliwaachia ma MC wa town wafanye. Wafanye kwa sababu tukifanya sisi wanaona kama tunafanya sana. Tusipofanya mbona wananyamaza? Competition sasa hivi ziko wapi? Sisi ndio making wa competition. Waache tu run competition ziendelee ili game endelee ku rise, wasitupinge. Sisi tumebarikiwa vipaji hivyo. Uongo. Tumenyamaza mbona kumekaa mji kimya?
Tunaamsha jiji hapa sasa, hamna kulala tena, ni jiji laamshwa mwanzo mwenga. Hapo tulitaka tuwaaminishe tu kwamba na sisi tuna uwepo wetu kwenye hii game. Kwamba tukinyamaza kinazanga hata miti itapiga kelele. Si kitu cha kawaida. Vipi tunachukuliana hapo watu tuna ma dream kupiga makolabo makubwa hata na kina Kiba na kina Diamond huko, kina Harmonize huko. Au unasemaje? Watu wameonga manzi zao juzi hata paka mandinga ya kutosha ise. Sisi tuje tukose kivipi?
Noma, katika story nyingine ambayo iko hapa town ni kwamba watu wanasema Maga ni moja kati ya msanii ambaye ana ngoma yenye viewers wengi kwa wasanii walioko Arusha.
Of course kwa sababu kuna vitu ambavyo tunavifanya vinakuwa wazi sometimes. Umeona kuna watu ambao sasa hivi viewers sasa hivi ni rahisi sana kuwapata, lakini kwa jinsi mimi ninavyowapata ni halali, ndio maana watu wanasema ni wengi. Kwa sababu gani? Mimi nafanya ndio hiyo nakwambia.
Sio maroboti kwanza.
Sasa hivi watu wanaweza kachia ngoma asubuhi, jioni ana 5K, 7K, 12K, 20K kwa sababu ya kudownload viewers.
Yeah, man. Maroboti.
Yeah, lakini Magavi mimi nafanya sometime macover, nafanya sometime cover la Harmonize. Watu wana view kule, wanaangalia uchali amefanyaje, unakuta ma viewers ni wengi. Wale ma viewers sometime wakiona kitu changu cha kwangu mimi mwenyewe original, wanaenda kukiview pia. Kwa sababu uchali mbona atakuwa na ngoma zake, wanaingia kule, Magavi ana mangoma yake huyo hapo, wananiview. Kwa hiyo sometime kitu kama hicho kinaniongezea viewers. Ila watu wananunua maroboti siku hizi sana sana sana, lakini bora ujivunie watu wako wa halali ambao unawajua kabisa hawa ni watu wangu.
Wewe unajivunia ile ngoma ambayo wanasema ina viewers wengi hapa Arusha ni ya kwako?
Sijivunii sana.
Kwa nini haujivunii sana na ni ya kwako na ni wewe ndo tunakuona kwenye video?
Of course ni ngoma ambayo si isingestahiliwe na viwazi wao ambao hawajanipa mikulaji. Umeona eh?
Ngoja kwanza, unasemaje?
Hawajanipa kulaji.
Kwa maana gani hawajakupa kulaji na watu wamekuja kuangalia ile video pale la Zanga?
Madiko kidogo, watu wanapiga kidogo, hata kidogo kina watu wanafukuzia hapo. Umeona pale YouTube kuna upigaji pia uliendelea, akaunti yangu na mapimbo walikuwa wana run. Umeona hii kwa sababu kila nikiachia tukio langu sometimes niko na director huyu afu niko mbali, nataka kuachia kazi yangu, labda nimeshoot video yangu hapa, nimesafiri nimeenda Zanzibar, nampigia director, baba achia ngoma. Sasa naachiaje baba kwenye akaunti yangu? Naambia hapana, ngoja nikutumie akaunti yangu, namtumia na akaunti yangu yote. Sometimes madirector wengine si wazuri. Akikaa naona mbona
Unachotaka kutuambia hapo kuna director amepita na password au account?
naweza kuta kama si director basi alimwambia mtu wake, huyu mtu unavyomuona anaosha hivi, nao vitu vyake hivi na hivi. Akampa tu labda yeye akijua ana ni ambaye mtu huyo akaamua kuniosha. Watu waliniosha. Waliniosha japo sasa hivi account iko chini ya usimamizi mzuri, management inafanya kazi vizuri. Hakuna kitakachotokea kibaya, lakini kwa uhakika wa kuanzia sasa hivi ndio maana hata ngoma ambayo nimeiachia mpya, najua kuna kitu nitapata, najivunia, nitapata back. Kipindi cha nyuma hapa ilikuwa tunapata sana hela. Ilikuwa tunakuja kuchukua hela yetu hapa, tulikuwa tunaachia hela ngoma zetu mkito, kwa tunapokea kila baada ya wiki mbili hela. Lakini sasa hivi hizo hela hazionekani, ina maana upigaji umeingia. Umeona kuna upigaji umeingia hapa katikati. Wasanii wa Arusha tuna upigaji mwingi kwa sababu hapa Arusha muziki haonekani kama kazi. Alafu kama Arusha muziki haonekani kazi, vipi wasanii wafanye ni kazi? Tufanye kazi ili tuinvest kwenye muziki. Dar es Salaam tujulikane. Sehemu kama Tanga wanatupiga bao, Morogoro wanatupiga bao, kwa sababu hapa tumebaki ni mdomo mdomo tu. Hatufanyi kazi. Mboyoyo tu, huyu msanii anajifanya sana siku hizi. Ukinunua hata kasura chako kampa huko kidogo kamaka, kesi. Ukanunua kasweta kidogo, kesi. Unataka uweje sasa? Uweje? Wasanii wa Arusha tuache majungu. Hata wasanii wakubwa mkipata madili wapresieni na manyokla. Wapresieni manyokla wenye uwezo msiwabanie. Kuna manyokla kibao wana uwezo wa
Sasa mbona wewe hatujaona umemleta nyoka yote ule kwenye ramani sasa?
ramani ya mziki. Sasa nikwambie machele ambao wako Kalizoni na wanarani tu. Na mimi hapo naambiwa tenda wema nenda zako. Usitende wema ili utizamwe na watu. Pale Kalizoni kuna vijana wengi sana zaidi ya 3000 pale.
Pale Kalizo.
Kalizoni pale. Kuna kina Boka, Bioka wale.
Bioka.
Kuna kina Shonizi wanarani game wako mtaani mpaka Dar es Salaam. Kuna kina Kushkei, kuna kina Blue Gang huko. Muona wako manyoka kibao pale wanarani. Manyoka kibao Kalizoni. Na kuna wasanii kibao wamepita Kalizoni pale. Wasanii wengi tu.
Sawa.
Sio kama ni walete tu, wasanii wengi wapo Kalizoni.
Anyway, haina no.
Komodo, wakina Trix wako pale wanapita Kalizoni, kazi kibao tu.
Noma sana. Kazi mpya pia Trix imetengenezwa Kalizo.
Jao.
So kwa wenyewe mmepick side kwa sababu wanasema ukifanya kazi na Trix ni kama unachagua upande hivyo. Na nyewe kwa Kalizoni mmechagua upande.
Kwa unachaguaje upande?
Si unachagua upande kama ni uko upande wa Trix ama upande wa Zedward. Kwa hiyo unachagua upande. Ukifanya kazi na huyu au upande huu anachukia. Si ndio hivyo hivyo?
Hayo ni mambo yao ya watoto bana. Wewe ndio hao mambo sasa mbona hatuyataki, si watu wazima. Umeona eh? Watoto wafanye kazi, balaa washirikiane, hawa ni wasichana wazuri wanafanya vizuri wote. Unaanza kusema nachagua Saidi. Saidi gani? Saidi gani? Ndio hiyo iliyosababisha Alikiba na Diamond mpaka leo wanashindwa kula ugali pamoja. Hii mambo ya kwanza kutekeana utofauti sio kitu kizuri. Kwani msifanye hata au basi kama labda uenda kuta wana mambo yao ya biashara. Si unajua mambo ni mengi hapa mjini, lakini mimi sijui kuhusu Saidi. Wao mambo yao tuwaachie wao, lakini si Trix tunafanya naye kazi. Said Wadi akija tunapiga naye kazi. Umeona, ndio maana mimi mwenyewe najiachia zangu manoizi, najiachia zangu dio kwa DM kule kwa DM kidogo. Msanii hataki kuwa na tabaka. Yeah.
Haina noma. Sasa kwa kumalizia Zanga, umri unaenda, mambo ya familia nini, ushavuta jiko nini sasa?
Sijavuta jiko lakini nina mahusiano ya na somebody ambaye yuko closing. Anabadilisha mawazo, namshukuru Mungu amenitengeneza mpaka sasa hivi MAGGAV nimejielewa na thamani yangu nimeitambua.
Yeah, man. Yeah, man.
Watu tu wakae station, wakae standby. Pia mahusiano ni kitu kikubwa sana kwenye maisha na ni kitu kizuri.
Mahusiano yako vipi na yenyewe utayaleta kwa mashabiki zako, sisi ambao tunapenda muziki wako tuyafuatilie, ama na wenyewe uta keep low profile?
Yataletwa siku ya harusi tu, lakini mke wangu sitaki ajihusishe na mambo yangu kabisa. Afanye mambo yake ya maisha, kwa sababu mpaka pia mimi nimeamua mpaka nimefikia umri huu ndo sijaoa, ni kwamba nilikuwa nataka nifike umri sahihi ili nipate mtu sahihi, angalau mwanamke mwenye hofu ya Mungu kidogo,
Pia Mungu kidogo,
mwenye kukuelewa kidogo.
elewa kidogo,
Ukikosa asije akaenda kuomba kwa jirani kidogo.
si ndio?
Umeona eh?
Yeah, man.
Ndo yeah, of course kila kitu kinaenda na muda. Hata vijana wanaofanya mambo ya ujana sishangai. Ikifika right time kila mtu atajielewa, atakaa katika muda sahihi.